BMG, pamoja daima.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumefikia hatua hii ambayo wazazi wetu, mababu zetu waliiota miaka mingi sana. Kama mnavyofahamu, Afrika imekuwa chanzo cha malighafi za viwanda vya madini huko duniani, na tulikuwa tunachimba dhahabu yetu tunapeleka kwenye nchi za wenzetu Dubai, Switzerland na kwingineko, ambako wanaenda kuzisafisha na mwisho wa siku zinawekwa kwenye mabenki kama fedha au kama currency. Sasa tumepata bahati kwamba kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu na sisi tunaingia kwenye nchi ambazo zinasafisha madini ya dhahabu. Nchi ya Tanzania kwa sasa tuna viwanda vitatu vya namna hii. Kiwanda kikubwa kabisa ni hiki hapa cha Mwanza Precious Metal ambacho kitakuwa kinazalisha kilo 480 kwa siku. Kiwanda kingine ni cha Geita kitakuwa kinazalisha kilo 450, na tuna kiwanda kingine kidogo kiko Dodoma kwenye uwanja wa ndege ambacho kitakuwa kinazalisha kilo 30 kwa siku. Mageuzi haya ni mwendelezo wa matokeo ya marekebisho ya sheria ambayo yalitaka uongezaji thamani wa madini ufanyike hapa nchini. Mtaona kwenye madini ya dhahabu refinery kama hii ipo sasa hivi, lakini kwenye madini ya vito tuna viwanda vingi sana ambavyo vipo kwa ajili ya kukata madini ya vito. Tuna zaidi ya viwanda 417 hapa nchini ambavyo viko maeneo mbalimbali. Ukienda Arusha tuna viwanda zaidi ya 280, Dar es Salaam 95, Tunduru viwanda 24, hapa Morogoro viwanda 9. Kwa hiyo ni mageuzi makubwa ambayo katika kipindi kifupi hiki yamekwisha kufanyika. Wito wangu na kwa Watanzania wote, tukio hili tunalokwenda kulifanya ni tukio kubwa sana kwenye historia ya nchi yetu. Niwaombe wote waje kwa wingi tushuhudie kwamba Tanzania tunaingia kwenye hatua nyingine kwenye sekta ya madini. Imani yetu ni kwamba Watanzania watajitokeza kwa wingi kuleta madini yao hapa, na kwa sababu ukileta madini yako hapa unapata faida nyingi sana. Moja, yako madini mengine ambayo mwanzo yalikuwa hayalipiwi kodi au hayanunuliwi na mnunuzi. Ukipeleka dhahabu yako yenye gramu labda 500 utakuta ina ubora wa asilimia labda 60. Maana yake ni kwamba asilimia 40 ni madini mengine. Kwa hiyo mnunuzi alikuwa ananunua asilimia 60 peke yake, haya mengine anachukulia kama uchafu. Lakini uwepo wa kiwanda hiki, hata hayo madini mengine kama silver na yenyewe yatanunuliwa na kulipiwa kodi kama kawaida. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tunawaomba Watanzania watumie fursa hii na tuwaalike wenzetu kutoka nchi za jirani, Kongo, Burundi, Malawi, Msumbiji, walete madini yao hapa kwa ajili ya kuchenjua. Asanteni sana.
Niseme na mimi nimebahatika kidogo kwa kanda ya Ziwa, nimetoka Geita na jana nimeingia kutoka Mara. Geita inaongoza kwa dhahabu kwa asilimia 40, lakini Mara kwa asilimia 20. Sasa hivi niko kwenye jiji la Mwanza pia lenye dhahabu na mageuzi makubwa ya viwanda. Kiwanda hiki kinamilikiwa kati ya ubia, kina ubia kupitia shirika la madini STAMICO ambapo iko chini ya Wizara ya Madini pamoja na wabia kutoka nje. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho kimesimamiwa namna hiyo na sheria za nchi zinaruhusu. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho kitaleta manufaa makubwa kwa sababu serikali inapata na mwekezaji anapata.
Kwa jina naitwa Dr. Venance Bahati Mwase, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini la Taifa. Kama mnavyoona, huu mradi ni wa ubia pamoja na shirika lipo ndani, na tumefarijika sana Mheshimiwa Rais kutenga muda wake kuja kuzindua mradi huu wa kihistoria hapa Tanzania. Kwa sasa hivi maandalizi yamekamilika kama mnavyoona, kila kitu kipo tayari. Watu wako kwenye final touches na kila kitu tayari kiko contained. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana la kesho, na sisi tunahakikisha kwamba hilo tukio linafana na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata ujumbe uliokusudiwa. Labda kihistoria mtakumbuka. Mwanzo kulikuwa na ili swala, kelele zilikuwa ni nyingi kwamba madini yetu yanasafirishwa yakiwa ghafi. Sawa? Na madini yakisafirishwa yakiwa ghafi maana yake ni nini? Ajira zinaenda kutengenezwa nje badala ya ajira kupatikana hapa. Lakini hata uongezaji thamani unaenda kutokea nje badala ya hapa. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana la kihistoria kwamba angalau sasa hivi Tanzania imeweza kuweka kitu hiki cha kifahari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba madini yetu yanavunwa na yanaongezewa thamani hapa hapa nchini, yanatoka yakiwa na thamani kubwa zaidi. Kwa hiyo pamoja na hayo, pia kiwanda hiki kama ulivyoona ni soko la uhakika. Soko la uhakika kwa wachimbaji wadogo, kwa wachimbaji wakubwa na wachimbaji wa kati. Kwa hiyo Watanzania watarajie kwamba mageuzi makubwa ndio yamekuja katika sekta ya madini, lakini katika uchumi wa nchi kwa ujumla.
Sababu kiwanda hiki ni cha kwanza na ni kikubwa sana na kina standard za kimataifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho Watanzania wengi wanatakiwa wanufaike nacho na wajione fahari kuwa nacho.
Shirika la Madini la Taifa, STAMICO, kwa kushirikiana na kampuni ya Mwanza Precious Metals Refinery Limited na ACME wanapenda kuwakaribisha Watanzania wote katika tukio la uzinduzi wa kiwanda cha kisasa cha kusafisha dhahabu, yani Gold Refinery, kilichopo jijini Mwanza siku ya tarehe 13 Juni 2021 kuanzia saa 2:30 asubuhi. Mgeni rasmi katika tukio hili ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kaimu Mkurugenzi Mtendaji wa STAMICO, Dr. Venance Mwase, anawaalika Watanzania wote kufuatilia mubashara uzinduzi huu kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Usikose kufuatilia tukio hili la kihistoria nchini.
BMG, pamoja daima.